Wazee wa mkoa wa Shinyanga wameomba serikali itatue changamoto kadhaa zilizopo katika mkoa huo ikiwemo upatikanaji wa huduma nzuri za matibabu kwa wazee kwenye hospitali za serikali, zahanati na vituo vya afya. Ombi la wazee hao limetolewa kwenye kikao maalum ambacho kimeitishwa na mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sangati, ambapo wanasema
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, vile vile vituo vya afya kutolea huduma za afya kukosa dawa za kutosha, na wakati mwingine kuwahudumia wazee kutokana na magonjwa wanayokuwa nayo, mfano kisukari, shinikizo la damu. Hospitali, vituo vyetu vya afya na zahanati hazina madawa ya kutosha kwa ajili ya kuwahudumia wazee wetu. Kweli si kweli? Wazee.
Hapa ni Yusuf Katambi, natokea Majengo, kata ya Kambarage. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunazungumzia sisi wazee tunapokwenda katika kutaka huduma za afya. Ni muombe na mganga wa mkuu wa mkoa katoa maelezo hapa. Tunapofika pale mahali ambapo tunaambiwa kuna madirisha ya wazee, basi ifike mahali sasa kuwepo na usimamizi wa kweli ambao utatufanya sisi yale madirisha yetu ya wazee, tunapofika kwenye yale madirisha tunawakuta wahusika wapo kwenye hayo madirisha yamewekwa, lakini utafika mahali umekwenda pale hukuti mtu, inabidi mgonjwa usubiri.
Jina langu naitwa Alei bin Juma. Kuna kiwanda kiliasisiwa na Mwalimu Nyerere mwaka 75, kiwanda hichi cha nyama, mpaka leo hatuna majibu. Kwa hiyo mheshimiwa, anza na hili kutembelea kule kiwanda cha nyama, kama kweli umekuja kutufariji na vijana wetu wapate ajira. Jambo hili mpaka nikasema kwa nini basi kuwepo kiwanda cha nyama, kiwanda cha nyama sikifutwe? Pili, leo mwaka wa 14 Wanashinyanga hawajui ndege wala hawajaona kiwanja cha ndege. Marais wanakuja na wewe mheshimiwa umekuja kwa gari, tulitegemea utakuja kwa ndege tuje tukupokee, lakini kutokana na hali hiyo mheshimiwa, hali hii ione.
Naitwa Hashim Ramadhani Mkarambati. Hizi huduma ulizozianzisha wewe za kuongea na wazee, naomba na hizi ngazi za chini zizishushe, maana wazee wanaopata shida zaidi ni kule vijijini, hawajui hili wala lile. Ukimwambia cheza hajui, ukimwambia kuna vitambulisho vya wazee vya kupata dawa hajui. Hasa utaratibu ulioanzwa kuhusu amani mara PC waliopita kuweka polisi wa kata, hili ni zuri zaidi, na ikiwezekana wao wanaongezwa wao hata wawili wawili, na ndio maana hata mauaji ya vikongwe imefanya nini, imepungua. Maana mambo yote haya yanakuwa wapi? Kule vijijini.
malalamiko kuhusu huduma za afya kwa wazee, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Shinyanga na kaimu mganga mkuu wa mkoa wanafafanua.
Ambao unatokea kama mlivyosema kwa ajili ya kuimarisha hii huduma wazee. Naomba msichoke kwa ajili ya kutuambia kama kuna sehemu ya tunapata shida. Pia pale kuna dirisha la malalamiko, na wale ambao mnakuja, nadhani mnamjua yule mama anavaa kinanili cha kijani. Usisite kumuuliza yule mama kama kuna shida ya malalamiko. Pia kuna namba za simu pale ambapo kuna namba ya juu kabisa ni ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ila pia kuna namba ya RMO, daktari mkuu wa mkoa, ila pia kuna namba yangu pale. Kama unahisi pia hujaridhishwa na huduma, waweza kupiga namba zile za simu. Tunafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali, kuna watu wana attitude mbalimbali, tunajitahidi kwa ajili ya kubadilisha, lakini tunajitahidi sana kuboresha huduma za wazee.
Naomba tuzitumie hizo namba, tuambiwe kama kuna changamoto kwenye huduma kwenye kituo ambacho umefika. Hatuwezi kujua habari ya Kishapu pengine Songwa kwa wakati ule ule. Pale unapokosa huduma kwa wakati, naomba tafadhali fanya mawasiliano ili uweze kupata na kusaidiwa zaidi. Tuko kwa ajili ya kuhudumia wananchi wazee. Kwa hiyo kama mtu yule ambaye amefika pale anakwambia wewe subiri kwanza, sio mzee, hata binadamu hana.
Kuhusu malalamiko ya kudorora kwa ujenzi wa kiwanda cha nyama kilichopo eneo la Old Shinyanga, mstahiki meya wa manispaa ya Shinyanga David Nkulila anatolea ufafanuzi.
Hao wazee ni pamoja na kuona maono aliyowasilisha aliyekuwa mkuu wa mkoa kwamba eneo lile Wakabidhiwe manispaa ya Shinyanga, na tayari mkurugenzi na timu yake ya wataalamu imechora michoro mizuri, tutakuwasilishia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo inaonyesha kwenye lile eneo, kwa sababu dhamira ni uwekezaji, litawekwa limepangiliwa sehemu ya watu kuhamisha, watakuwepo watu wawekezaji garage, car wash, watakuwepo watu wa viwanda, yani itakuwa ni industrial park ya wadogo, kati na wakubwa. Lakini kwa nia yetu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tumedhamiria kuita wawekezaji kwa wingi manispaa ya Shinyanga ili wawekezaji hao waanzishe viwanda na vitu mbalimbali, na eneo lile tunapopangia ni kwamba vijana wetu watajazana kule, watapiga kazi, litakuwa ni eneo lenye sehemu ya ajira kama industrial park.
Naye mkuu wa mkoa wa Shinyanga Dr. Philemon Sengati, mbali ya kuwashukuru wazee kwa kuitikia wito wake, anapata fursa ya kutolea ufafanuzi mambo kadhaa yaliyozungumzwa kwenye kikao hicho.
Kuwa industrial park ambao ndo mwelekeo na maelekezo ya serikali ya Samia Suluhu Hassan kwamba tuwe na industrial park katika maeneo mbalimbali. Kwa mimi nikuhakikishie tutaendelea kulisukuma hilo katika ngazi ya taifa ili tupate hilo ridhio na tuanze kutekeleza hiyo mipango mikakati ya kutengeneza industrial park, na kwamba muda sio mrefu sana ule uwanja utaanza kufanyiwa kazi, kujengwa uwe wa kisasa wa kimataifa, kwa sababu mkoa wetu ni mkoa mkubwa, mchango wake kwa pato la taifa unaridhisha, lakini wananchi wa Shinyanga nyie mnajua historia yenu ni kubwa mno. Kwa hiyo ni aibu kutokuwa na uwanja, na hili ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameona sasa ni muda mwafaka kuleta fedha kwa ajili ya kujenga uwanja. Kwa hiyo tukae mkao.
Suleiman Abed, Kahama TV Online.